Kamati kuu haikuteua, kwa hiyo hatuna majina 19 ya wabunge wa viti maalum. Kwa hiyo hawa walijiteua wenyewe kwa staili yao wenyewe, wakaenda kuapishwa wenyewe, wanajua walifanya nini.
Ndugu zangu waandishi wa habari, habari za asubuhi. Karibuni sana kwenye press yetu. Ilikuwa tufanye jana, tukairisha, sasa tunafanya leo, na hii imetokana na sababu za hapa na pale. Nitambue kwamba kuna vyombo ambavyo viko live moja kwa moja. Kwa hiyo na imani Watanzania watapata fursa ya kutufuatilia na kujua ni kitu gani ambacho tunakwenda kukizungumza. Sheria za nchi zinavunjwa. Sisi kama Baraza la Wanawake hatutakaa kimya. Tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunakwenda kupigania na kulinda katiba ya nchi hii. Kwa hivyo pale ambapo tunaona inakanyagwa hatutakaa kimya, tutawaita na tunaomba muendelee kuwa tayari muda na wakati wowote tunapohitaji kuzungumza na Watanzania, kuwaeleza ukweli, basi msisite kuungana pamoja nasi. Leo Baraza la Wanawake tuna mambo muhimu ya msingi sana ambayo tunataka kuwaeleza Watanzania, na tutakuwa naye Catherine Ruge ambaye ni mweka hazina wa BAWACHA Taifa. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo yataeleza Watanzania kuhusu uvunjaji wa katiba. Kwa hiyo tunaomba muwe tayari. Karibu sana Catherine Ruge uweze kuzungumza na waandishi wa habari.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Devota kwa utangulizi, lakini pia ni washukuru waandishi wa habari kwa kuitikia wito leo, ambapo sisi Baraza la Wanawake BAWACHA tunapenda kuzungumza na umma kupitia ninyi. Tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2021 nilisimama hapa kuzungumza na Watanzania kupitia ninyi waandishi wa habari kuonyesha ni jinsi gani ameendelea kuvunja katiba kwa kuwaruhusu wanaoitwa wabunge 19 kuendelea kuhudhuria vikao vya bunge ili hali walishafukuzwa wanachama wao na hawana uhalali na walishapoteza sifa za kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hivyo, jana Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson, wakati anatolea ufafanuzi wa kauli ya mmoja wa hao wanaoitwa wabunge 19, Bi Jesca Kishoa, aliyekuwa akichangia bajeti ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambapo alikiri kufukuzwa wanachama na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hata hivyo, pamoja na naibu spika kukiri kwamba uwepo wa wabunge wasio na chama ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuvunja katiba, lakini pia alisema ofisi ya spika haina taarifa yoyote ya hao wanaoitwa wabunge 19 kuvuliwa wanachama. Sasa kwa kuwa sisi Baraza la Wanawake Chadema tumesema hatutakaa kimya kuona katiba inaendelea kukanyagwa waziwazi, tena na mhimili wa bunge ambao ndio chombo cha kutunga sheria. Sasa niko hapa mbele yenu kuwathibitishia Umma wa Tanzania kwamba taarifa rasmi za kuwavua wanachama hawa wanaowaita wabunge 19 zilifika kwenye ofisi ya Spika. Hapa nina nakala ya barua kutoka kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambayo iliandikwa kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii barua ni ya tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2020 yenye kichwa cha habari yahusu kukosa sifa za wanachama kwa wanaodaiwa kuwa wabunge wa viti maalum kupitia Chadema. Kuna majina hapa ya hao wanaoitwa wabunge 19 na imesainiwa na katibu wetu wa chama Mheshimiwa John John Mnyika. Lakini hapa pia mkononi mwangu ninayo dispatch book au kitabu cha makabidhiano kinachoonyesha barua hii ilipokelewa na mmoja wa watumishi katika ofisi ya Spika. Na reference number ningependa niwasomee na baadaye nitawapa hizi nyaraka ili muweze kupiga picha muangalie reference number ambayo iko kwenye barua ya katibu mkuu kwenda kwa Mheshimiwa Spika na hii ambayo imeandikwa na kusainiwa kwenye kitabu cha makabidhiano na mtumishi wa Spika. Kumbukumbu namba ni C mkwaju HQ mkwaju ADM mkwaju PARTL mkwaju 17 mkwaju 33 mkwaju 107. Na namba hiyo hiyo iko kwenye hiki kitabu cha makabidhiano au dispatch book ambacho kinaonyesha mtumishi huyu katika ofisi ya Spika alipokea barua hii na amesaini hapa. Sambamba na hiyo, nakala nyingine ilitumwa kwenye ofisi ya Spika tarehe 19 Disemba mwaka 2020 kwa njia ya DHL. Na hii hapa nyaraka ninayo inayoonyesha kwamba barua hiyo ilitumwa kwenye ofisi ya Spika na inaonyesha kutoka kwa Katibu Mkuu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Ufipa Street, Kinondoni, Dar es Salaam. Na hapa imeandikwa attention Spika wa Bunge, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, PO Box 941 Dodoma. Na kuna nyaraka zinazothibitisha kwamba barua hiyo iliyotumwa kwa njia ya DHL ilipokelewa katika ofisi ya Spika. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni mwendelezo wa Spika Ndugai kuendelea kuikanyaga katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyoapa kuilinda akiwa ameshika kitabu kitakatifu cha Mungu. Ndugu zangu, kwa mujibu wa ibara ya 71 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1967 inaelezwa kuwa mbunge atakoma kuwa mbunge ikiwa mbunge ataacha kuwa mwanachama wa chama alichokuwamo wakati alipochaguliwa au kuteuliwa kuwa mbunge. Hivyo basi, wanaodaiwa kuitwa wabunge 19 wamekosa sifa za kuendelea kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu chama chao, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kilipo wavua wanachama tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2020 na taarifa rasmi kumfikia Spika. Ni mambo ya ajabu sana. Yaani chama kinasema kimewavua ubunge wanachama wao, na wao wenyewe wanakiri, tena wakiwa bungeni wanakiri kwamba wamevuliwa Wanachama, na taarifa za bunge ni kumbukumbu rasmi za bunge na zinaenda kwenye Hansard. Lakini eti spika na naibu spika wanakataa, wanasema hawa bado ni wabunge na hawana taarifa rasmi. Hii ni dharau, dharau kubwa sana kwa vyama vya siasa, kwamba leo chama cha siasa kinaweza kufanya maamuzi juu ya wanachama wao, lakini spika asiweze kukubali. Hatujui kuna kitu gani na kuna siri gani kubwa kati ya spika na hawa wanaoitwa wabunge 19. Ni kitu kibaya sana na inajenga msingi mbaya sana kwa nchi inayofuata demokrasia kuendelea kukanyaga katiba. Tunajenga kitu kibaya sana hasa kwa vizazi vijavyo. Kwa hiyo ningependa kuwataarifu umma wa Tanzania kwamba si kweli kwamba ofisi ya spika haina taarifa rasmi ya kuvuliwa wanachama kwa wanaoitwa wabunge 19 na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Spika Ndugai ajitokeze na akiri hadharani kwamba amepokea taarifa rasmi za kuvuliwa wanachama wa hao wanaoitwa wabunge 19 na aseme wamepoteza sifa ya kuwa wabunge. Kama ana hofu ya Mungu na kama anaamini kiapo alichokila cha utii na kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuwa sasa tumeshaweka ushahidi hadharani. Tumeshaweka ushahidi hadharani. Ni muda sasa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai atoke hadharani akiri amepokea taarifa rasmi ya kuvuliwa wanachama hawa wanaoitwa wabunge, ili kila Mtanzania aweze kujua ni kitu gani cha ukweli, sisi Chadema au Spika Ndugai. Napenda pia ninukuu kipengele kingine cha katiba. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 26(2) imeweka bayana kwamba kila mtu ana haki kwa kufuata utaratibu uliowekwa na sheria kuchukua hatua za kisheria kuhakikisha hifadhi ya katiba na sheria za nchi. Mwisho wa kunukuu. Hivyo basi, sisi Baraza la Wanawake Chadema hatutakuwa tayari kuona katiba ya nchi inakanyagwa waziwazi. Tutaendelea kupaza sauti na kuchukua hatua stahiki ili kuhakikisha watu wote ikiwemo mamlaka za nchi zinatii katiba ya nchi yetu. Tunatoa wito kwa mamlaka za kiserikali, vyombo vya habari, taasisi mbalimbali ambazo zinafuatilia utii wa katiba kutoka hadharani kupaza sauti ili kuhakikisha kila mtu pamoja na mamlaka ya serikali wanatii na kuheshimu katiba ya nchi yetu kwa ukamilifu. Kwa maswali mazuri, ndugu waandishi wa habari, naomba niende moja kwa moja kujibu swali la kwanza kutoka kwa George ambaye anasema tuna uhakika kama barua ilifika ofisi ya Spika. Tuna uhakika barua ilifika ofisi ya Spika kwa sababu Tuna dispatch book ambayo imesainiwa na mtumishi katika ofisi ya Spika. Kwa hiyo sisi tuna evidence kwamba barua zilifika. Lakini pia tuna nyaraka nyingine ambazo tulituma barua kwa njia ya DHL ambazo zinathibitisha barua ilifika ofisi ya Spika. Kwa hiyo tuna uhakika barua ilifika ofisi ya Spika. Na kama anasema barua haikufika, atoke hadharani na akane hii signature ya mtumishi wake na wakane DHL kwamba hakupokea barua kutoka kwa DHL, na baada ya hapo tutajua sasa tutafanya nini. Lakini pia swali jingine limesema kwa nini tunalalamika hatuendi mahakamani. Kama umenisikiliza vizuri, nimesema kwamba sisi Baraza la Wanawake tutaendelea kupaza sauti na kuchukua taratibu na kufanya taratibu nyingine au sheria stahiki, ni pamoja pia na kwenda mahakamani. Kwa hiyo tutakwenda pia mahakamani, Baraza la Wanawake Chadema, kuhakikisha tunalinda na kuitetea katiba yetu. Swali lingine linasema ni tunasema hawa 19 sio, na mnajua ni wanachama wa Chadema wa muda mrefu, akiwepo alikuwa mwenyekiti wa baraza kabla hajavuliwa wanachama. Sasa hao 19 ndio ni wapi? Okay, ni hivi. Kamati kuu ya chama chetu haikuwahi kuteua wabunge wa viti maalum. Kamati kuu ndio chombo chenye mamlaka kwa mujibu wa katiba yetu ya Chadema ya kuteua wabunge wa viti maalum. Kwa hiyo kamati kuu haikuteua, kwa hiyo hatuna majina 19 ya wabunge wa viti maalum. Kwa hiyo hawa walijiteua wenyewe kwa staili yao wenyewe, wakaenda kuapishwa wenyewe, wanajua walifanya nini. Na ndio maana kwa kuwa hawakupitishwa na vikao halali vya chama, ndio maana leo tuko hapa tunasema hawana sifa kwa kuwa walishavuliwa wanachama. Wamepoteza sifa ya kuwa wabunge tangu walipovuliwa wanachama tarehe 27 Novemba 2020. Swala la kuhusu ruzuku. Presi ya tarehe 21 nilisema hatupokei ruzuku, na narudia tena, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hatupokei ruzuku yoyote kutoka serikalini. Swali la mwisho, je, wakiondolewa hawa tutapeleka wengine? Sasa siwezi kusema tutapeleka wengine au la, ni mpaka vikao halali vya kikatiba vya chama vikae viweze kuamua, kama ambavyo vilikaa na kuamua kuwafuta wanachama wale waliojipeleka kwenda kujiapisha. Basi watakapokaa na kuamua kupeleka au kutopeleka, mtajulishwa na mtafahamu maamuzi ya chama chetu.